Katika banda la TPB Benki na tumekutana na mhudumu, atajitambulisha anaitwa nani, na moja kwa moja atatueleza siku ya leo ikiwa ni siku ya mazingira amekuja kufanya nini hapa. Karibu sana.
Asante. Jina langu naitwa ni Monica Mwana, ni afisa masoko kutoka TPB Benki. Tumekuja leo hapa kushiriki katika siku ya mazingira. Pamoja na hapo, tumekuja pia kuuza bidhaa zetu. Tumekuja kuonyesha huduma ambazo tunazifanya pale TPB Benki. TPB Benki ni taasisi ya kifedha ambayo inashughulika na utunzaji wa fedha. Pia tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa pale katika utunzaji wa fedha. Katika kutunza fedha za wateja, mteja ni lazima afungue akaunti. Kwa hiyo tuna akaunti mbalimbali. Tuna akaunti za mtu binafsi, tuna akaunti za vikundi, pia tuna akaunti za wanafunzi, tuna akaunti za watoto. Tuna akaunti za kampuni pia. Ili mteja aweze kufungua akaunti pale TPB Benki, anatakiwa kuja na kitambulisho chake cha mpiga kura, aje na passport size 2. Tunaanzia kiasi kuanzia 20,000 na kuendelea. Basi akija na hivyo vitu, mteja anaweza akafanikiwa kufungua akaunti TPB Benki.
Okay. Kuna watu wengi wamekuwa hawana imani sana na baadhi ya benki, na moja kati ya benki ambazo hazijawa na mazoea na wananchi ni TPB. Labda unawaambia nini wananchi?
Mimi napenda kuambia wananchi kwamba kitu ambacho tunajivunia sisi TPB Benki. Kwanza, TPB Benki ni taasisi ya kiserikali. Zamani tulikuwa tunaitwa Tanzania Posta Bank. Sawa. Tulikuwa tunaitwa Tanzania Posta Bank kwa sababu ilikuwa ni taasisi ambayo inamilikiwa na serikali. Lakini sasa hivi inaitwa TPB Bank. Ni kampuni ambayo inamilikiwa 100% na serikali. Kwa hiyo napenda niwahakikishie wananchi wa Njombe kwamba ukija kufungua akaunti TPB Bank, pesa zako ziko salama 100% kwa sababu ni benki ya kizalendo, ni benki ya Kitanzania ambao mtaji wake mkubwa unamilikiwa na serikali. Kwa hiyo serikali siku zote huwa haifilisiki. Karibu TPB Bank.
Asante.
Hichi kipeperushi chetu kinaonyesha ATM kadi zetu ambazo tunazo kwa wale wapenzi wa Simba. Akija kufungua sawa, naanza kwanza na kadi ambayo iko juu.
Mimi ni hapa. Sawa.
Kwa wale wapenzi wa Simba, akija kufungua akaunti pale, sasa atasema yeye kwamba kama ni mpenzi wa Simba au ni mpenzi wa Yanga, basi ATM kadi yake itakuwa na rangi hii hapa kwa mpenzi wa Simba. Na pia hii ATM kadi yake itakuwa ina picha yake.
Okay.
Sawa. Pia kwa wapenzi wa Yanga pia watakao kuja kufungua pale akaunti, wao tutawapa kadi hii hapa. Hii kadi ya Yanga. Hii ni kadi ya Yanga. Lakini pia tuna Mbeya City.
Yes.
Kwa wapenzi wa Mbeya City pia tujawasahau. Tuna ATM kadi ambayo ina nembo na rangi ya Mbeya City. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa Mbeya City, karibu TPB Bank ujipatie ATM kadi yenye rangi ambazo unazipenda. Usiulize kwa nini Njombe mji.
Sawa.
Pia tuna kipeperushi kingine hiki ambacho kinaonyesha huduma za bima. Sawa? Kuna bima za magari, kuna bima za biashara, sawa, kuna bima za afya pia tunashughulika nazo. Pia tuna kipeperushi kingine ambacho kinaelezea jinsi ya kufungua akaunti ya vikundi. Yanatosha. Pia tunatoa huduma ya Western Union, TPB Bank. Western Union hii kama una marafiki zako wako nje ya nchi wanaweza kukutumia hela hata kama hauna account TPB Bank. Lakini wanaweza kukutumia hela kwa njia ya Western Union, ukafika benki, ukajaza form ya kuchukulia hela. Lakini pia unatakiwa uje na kitambulisho chako cha mpiga kura, leseni ya udereva au barua kutoka serikali ya mtaa ili uweze kuchukua hizo fedha hata kama huna account. Pia si kwa nje ya nchi tu. Hii Western Union inatumika hata hapa Tanzania.
Ndani. Okay.
Mtu anaweza kukutumia hela kama yuko Mbeya, yuko Mwanza, anaweza kukutumia hela kwa njia ya Western Union, ukafika TPB Bank ukaweza kuchukua hela zako.
Sawa.